Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Rais kutokea nchini Marekani Donald Trump anasema anaamini ya kwamba mlipuko ambao umeweza kutokea siku ya jana kule Beirut, Lebanoni ni mashambulizi ambayo lilipangwa kwa ajili ya kulipua ile bandari na bandari hiyo limelipuka kwa bomu au silaha nyingine nzito. Anasema ya kwamba sina maelezo zaidi, lakini nimeongea na majenerali wa majeshi ya Marekani na mtazamo wao wanaamini hilo ni shambulio. Lakini pia waziri mkuu wa Lebanon Hassan Diab anasema ya kwamba taarifa za awali zilionyesha kwamba chanzo cha mlipuko uliosababisha vifo vya watu zaidi ya 70 katika bandari ya Beirut ni kulipuka kwa ammonium nitrate tani 2750 ambazo zilikuwa zimehifadhiwa katika bandari hiyo hapo, na inaaminika ya kwamba kemikali hiyo imelipuka kutokana na cheche za moto ambazo zilikuwa zinatokea wakati wa kuchomelea mlango ama welding. Bado wengi wanaonekana kutokubaliana na sababu hiyo, wakiamini majengo yamelipuliwa na bomu na silaha nyingine nzito. Na mlipuko wa jana umeweza kusababisha matatizo makubwa sana, kwa sababu watu wengi wameweza kufariki, lakini pia majeruhi ni wengi sana, hata majengo pia na vitu vingine ambavyo vilikuwa karibu vyote vimeweza kupata madhara makubwa, nyumba kubomoka, lakini pia kuwa na athari kubwa sana ambazo zimetokea katika nchi hiyo. Lakini Rais Donald Trump yeye anasema ya kwamba anaamini kwamba ni shambulio la mabomu. So hatujui kwamba ameweza kuilenga nchi gani, lakini pia kwa taarifa nyingi zaidi endelee kuwa nasi kupitia Alama Online TV na utajua ni nchi gani ambayo ameilenga, lakini pia ni kweli chanzo ni bomu ama ndio hivyo hivyo tu ammonium nitrate ambayo iliweza kulipuka na kusababisha mlipuko mkubwa ambao ulitokea siku ya jana na kuweza kusababisha athari kubwa sana katika mji wa Lebanon. So endelea kuwa nasi kupitia Alama Online TV, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification kupitia Alama kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter natumia kama Alama Online TV.